Ni furaha kubwa kwa sababu mkoa wa Tabora una historia kubwa ya kisiasa na michezo. Wachezaji wengi mabingwa wametoka Tabora. Kwa hiyo ilikuwa ni aibu Tabora imeingia mwaka wa kwanza na mwaka wa kwanza kushuka. Kwa hiyo jitihada imefanywa kubwa na wachezaji na mashabiki na kupata ushindi. Sasa kama mwenyeji wa Tabora, nataka niwape ahadi leo, nitangaze rasmi Tabora United kuanzia season inayokuja watapata mdhamini wa kishindo kiasi cha kwamba wasipate tabu ya kuwa omba omba tena.
Tuambie ni yupi huyo?
It's too early. Tawachia viongozi wao wasaini mkataba. Mimi nimeshamaliza kazi.
Pengine Rage, chozi hilo ambalo unalimwaga linaashiria kitu gani kwa Tabora?
Inaashiria kwamba sasa hivi timu itabadilika na watasajili wachezaji wengi wa Kitanzania, na tumewaambia ili tuwasaidie, iko haja kushirikiana na watu wa Tabora wenyewe. Mara ya kwanza walikuwa wamejitenga, wametuita dakika ya mwisho. Kwa hiyo ndio maana unaona nimekuja jana kutoka Dar es Salaam. Hivi namaliza na nyinyi naondoka na kwenda Dodoma kupanda ndege kurudi Dar es Salaam. Kwa hiyo nimefurahi sana.
Pengine tuambie ni kitu gani ambacho kama watu wa Tabora mmejifunza kwa hiki ambacho kimetokea kwa Tabora. Mmeingia msimu wa kwanza, msimu haujaa vizuri na hatimaye imeponea chupu chupu. Bao moja linawapeleka Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Walifanya makosa. Mimi ni muumini wa wachezaji wa Kitanzania. Walisajili wachezaji wa kigeni wengi ambao hawana uwezo nao. Kwa hiyo walishindwa kuwatunza. Kwa hiyo hapa katikati tumevamia, tumelipa mishahara ya wachezaji. Kwa mara ya kwanza timu tumeisafirisha kwa ndege kutoka Mwanza, Dar es Salaam kwenda Mwanza kwa ajili ya mechi ya biashara. Kwa hiyo kitu ambacho nimefurahi, wameamua watu wa Tabora washirikiane ili kuweza kuinyanyua hii timu.
Na pengine tukimalizia malizia, unaweza ukatuambiaje wakati huu ambapo wana Tabora wana furaha zaidi, wameona timu yao.
Basi.